Aya, asanteni sana mara nyingine wa Kenya. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, na kukaribisha tena katika kwenye hii channel ya Mjukuu wa Bunduki. Twende moja kwa moja. Siasa za Mlima Kenya inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa telezi kwa wale vigogo ambao walichaguliwa chini ya uongozi wa chama cha UDA. Kuna mambo mengi ambayo imechepuka, Limuru 3 na mambo ya financial bill na mambo ya pesa ya renovation manyumba ya mbalimbali, lakini maendeleo kutoka Central Kenya haipo kabisa ndugu yangu. Kuna nini mambo ambayo inafanyika Central? Siasa za Ruto na siasa ya Kimani Ichung'wah na siasa ya Gachagua inazidi kukua kero katika kwenye jamii ya Wakikuyu, kwa sababu wana feel ama wanaona ya kwamba serikali lao haina faida kwa Mkenya, ya kwamba imefika mahali ya kwamba wakatae dhulma, ugandamizaji, uporaji ya mali ya umma ya kudanganyifu ambayo inadanganya Wakenya. Ndugu yangu, mambo ni mengi. William Ruto alisema ya kwamba yeye akichaguliwa atakubali kuongeza ushuru. Tazama hii video alafu tusonge mbele moja kwa moja.
Ongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.
Moja. Natumai huu ni William Ruto, rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya. Ruto alipokuwa katika kwenye pilka pilka ya kutafuta kura, Mheshimiwa William Ruto amesikika katika vyombo za habari. Haya ni baadhi ya mavideo kanda ambayo yeye mwenyewe katika wakati wake kutafuta nchi ya Kenya. Ruto alituambia kwamba kuna siku wale wa jamaa hawaelewi masuala ya uchumi, wale wa jamaa hawajajua ya kwamba kwa nini wanapandisha ushuru kwa Mkenya, wale jamaa hawajajua gharama ya maisha. Munisaidie watu ya Manga ili nikichaguliwe mimi nipunguze gharama ya ushuru. Ndugu yangu, ushuru imekuwa kero, ushuru imekuwa pigo, ushuru inazidi kumweka Ruto katika mahali pabaya, kati yake na wananchi, kati yake na wana Central, kati yake na wana Rift Valley, kati yake na wale watu ambao wamejulikana kama Hustler Nation. Siasa za Hustler Nation inazidi kumkula Mheshimiwa William Ruto. Haya ni baadhi ambayo vitu Mheshimiwa William Ruto alidanganya Wakenya peupe ya kwamba Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga wakiungana pamoja na wale washirika wao walikuwa wanagandamiza kwa Wakenya kwa mambo ya ushuru. Ndugu yangu, si maneno yangu, ni maneno ya Mheshimiwa William Ruto, ni maneno ambayo ipo katika kwenye vyombo za habari. Wacha nisinene mengi. Baada ya kuchaguliwa William Ruto, tazama tena hii video jinsi William Ruto alikuwa anadai ya kwamba lazima sasa tulipe ushuru jinsi ilivyo.
If we look at our peers, and Kenyans have been socialized to believe that they pay the highest taxes. But empirical data shows Kenya as of last year, our tax as a percentage of our revenues was 14%.
Huyo ni William Ruto baada ya uchaguzi. Ruto anasema ya kwamba lazima ili tujenge taifa letu ya Kenya, lazima tulipe ushuru asilimia 16. Swali nyeti, wakati wa kutafuta kura hii, yeye kama Ruto ili akuwe rais wa Kenya, Ruto hakujua ya kwamba inastahili Mkenya alipe ushuru ili tuendeshe taifa letu bila madeni. Cha ajabu, Ruto baada ya kuchaguliwa akaongeza ushuru, akasema ya kwamba lazima wewe na mimi tugharamie mambo ya ushuru. Ndugu yangu, swali nyeti ambayo tunajiuliza kama taifa, kama fedha ya kulipa madaktari hazipo, kama fedha ya kulisha watoto katika kwenye shule hazipo, lakini fedha ya kufanya ile repair ya nyumba ya naibu rais, zile repair ya kununua magari mapya, ya kuondoa magari waliopata ndani. Swali nyeti ambayo tunauliza, Mheshimiwa Rigathi Gachagua anatumia gari Land Cruiser Prado ambapo thamani yake ni 16 million, ambapo number plate yake ni KDM. Unajiuliza ni magari ipi ambayo Mheshimiwa William Ruto na Gachagua wanahitaji kununua?
Na ni kwa nini fedha zetu ambapo walituambia kwamba hawataongeza ushuru sasa hivi imekuwa kero kwa Mkenya? Swali ambalo tunauliza ya kwamba William Ruto astahili kukuwa rais. William Ruto anaweza ongoza wale watu ambao hawajaenda shule, lakini watu ambao wamesoma wanajua ya kwamba William Ruto ni mwongo. William Ruto hawezi kuwadanganya mahali popote. Ndugu yangu, tuweke hayo kando. Kando na mambo ya ushuru mingi imefanya Kimani Ichung'wah leo haikanyagi constituency wake. Juzi Kimani Ichung'wah kwa bahati mbaya alipatikana katika maeneo ya Kiambu, Kikuyu constituency. Kimani Ichung'wah aliona tamtama kuni ya kwamba alijiuliza kwa nini mambo inaniendea segumneke kama majority leader aliyemfusa William Ruto, aliyemkana Uhuru Kenyatta, aliyemkejeli serikali ya Jubilee, akasema sisi kama wanyonge tutatengeneza serikali letu. Nisinene mengi, tazama hii kanda pia jinsi Kimani Ichung'wah alikimbizwa kimasumasu na vijana. Huyo ni Kuria. Ya kwamba Ichung'wah jinsi alikimbishwa kwao. Kuna madai ya kwamba Kimani Ichung'wah anasema ya kwamba haya ni madai akina Moses Kuria ndio wamepanga njama kumfuruga kati ya serikali ya UDA, kati ya serikali ambao wametengeneza serikali ya Asla. Imefika wakati Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kiongozi walio wengi katika bunge National Assembly, hana nafasi tena kutubia wananchi, kutubia wakazi wa Kiambu County. Mandugu zangu, kuna swali ambapo lazima tujiulize. Kama huyu ni mbunge ambaye amechaguliwa chini ya uongozi wa chama cha UDA tawala, huyu ni kiongozi anayemiliki rasilimali ya serikali, huyu ni kiongozi anastahili kupewa heshima anapoingia katika ngome lake ama ngome la Kiambu ama ngome la jamii ya Central Kenya, anafaa kukuwa na heshima. Lakini cha ajabu, Mheshimiwa Majority Leader, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kila kuchao anazidi kupoteza kwa sababu migogoro ya ushuru, migogoro ya uchumi mbaya, migogoro ya kila kona, kuna ushuru ya kulipa. Mambo imezidi kuchechemuka, mambo imezidi kwenda mrama kwa wale viongozi waliochaguliwa chini ya chama cha UDA. Mambo ni kama hayo. Hii inakuonyesha ishara tosha kwamba jinsi Mheshimiwa William Ruto alijipata njia panda kule Kericho na Bomet mwezi wa Januari, jinsi Mheshimiwa pia Kimani Ichung'wah, haya ndiyo vitu wanazidi kukutana nalo kila kuchao. Ukweli ya mambo, serikali ya UDA haiendi popote. Chama cha UDA inazidi kupoteza kila kuchao kwa sababu uongo, udanganyifu kila kuchao. Haya ni vitu ukiangalia financial bill ambapo jamii ya Central wanasema ya kwamba kitu ambacho inajulikana kama e-TIN, ya kwamba unafaa kulipia miti ya avocado, miti ya maembe, vitu kama hayo. Hayo ndio njama ambayo inafanya akina Kimani Ichung'wah wanajipata katika kwenye njia panda, kwa sababu jamii yao wanaishi ya kwamba wamekuwa wasaliti. Wakati uchaguzi walisema kwamba watapandisha ushuru, lakini sasa hivi mambo imezidi kukua kero kwao, mambo imezidi kukua nadra kwao. Je, wataweza? Hiyo ndio swali ambalo tunajiuliza. Kando na hiyo, kuna mambo ambayo yanachemuka ya kwamba Limuru 3. Ukiona ya kwamba hiyo ndio ilifanya Kimani Ichung'wah akakimbizwa na vijana wakati alikuwa anagusa ya kwamba serikali tuko serikali, tusikuruhusu, tusikubali kupinga serikali letu, tusikubali mambo ya Limuru 3. Lakini Kimani Ichung'wah hakujua ya kwamba kuna wale viongozi walio ndani kama Moses Kuria hawapo pamoja katika njia ya ile njia ya kudanganya Wakikuyu. Hii aliambiwa kwamba ukitaja serikali ya UDA tuambie ni nini imefanyika tangu mchaguliwe.
Ni mambo gani ambayo umetufanyia sisi kama jamii ya Wakikuyu? Na ni biashara gani ambayo umetufanya na sisi kama Wakikuyu? Na ni barabara gani ambayo umejenga tangu umekuwa katika mamlaka? Hapo ndio kuna ngome. Ngome ya one man, one vote, one shilling. Hiyo ndio inaleta Limuru 3. Mambo imezidi kuharibika kwa William Ruto, Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Gachagua wanazidi kupoteza zaidi kile kuchao Central Kenya. Kuna mambo mengi ambayo inachemuka. Langu jina ni Mjukuu. Kama ni mara yako kwanza nakukaribisha, nipe support ya kusubscribe, andamana pamoja nami hadi tamati. Ninawapenda nyinyi wote. Share video, share, share kwa rafiki. Asanteni sana.